Mwingine mpaka giza, yani nikaa nikifika sehemu nakaa. Nikaenda hospitali akanipima akaniambia nina tatizo la damu. Waniambia damu yangu imefika 9, inabidi nile mboga za majani sana. Sana mimi mboga za majani mvivu. Nikabidi tu niwe na meza vidonge, ndo akanipa vidonge vya kuongeza damu. Lakini hata leo mchana hiyo hali ilinitokea, dadangu akaniambia twende kwenye mkesha.
Wa, dada yuko wapi?
Yule pale nyuma kidogo.
Jamani dada yuko wapi? Kwa mje maombi.
Ndio.
Kwa kile nilichokuwa natabiri dada unakijua kwa hiyo.
Ndio.
Hebu thibitisha nilichokuwa natabiri.
Ni kweli mtume.
Aha.
Kuna mtu waga wanawasiliana naye. Yaani hivyo ulivyoongea mimi mwenyewe nilishuhudia, maana mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba kuna mtu waga anawasiliana naye, ila wiki kama Jumanne hiyo uliosema walikuwa wamegombana, wakawa hawana mawasiliano mazuri.
Kwa ile Jumanne ni ukweli kabisa. Ile Jumanne. Baba Apostle. Baba Apostle. Hebu shangilia. Dada unasema ile Jumanne ni ukweli.
Ni kweli.
Na mjaniambia hizo taarifa.
Ndio.
Maana watu wanasemaga manabii wanaambiwa. Au tulikaa mkaniambia Jumanne mliko.
Mimi mwenyewe nilishangaa kwa kweli.
Wewe mwenyewe ulishangaa.
Nilishangaa ulivyosema. Nilishangaa ulivyosema ni Jumanne waligombana, na ni kweli.
Nabii inabidi usiwe mbea mbea. Hapa ninatabiri sio kwamba jamani ninafichua siri mbaya. Yaani hata kama umetoka baa sasa hivi sikwambii kwamba umetoka baa, mimi nakuombea ubarikiwe.
Amen.
Kwa usiogope nikija wewe zungumza tu.
Amen.
Pokea unabii kwa